Tanzania wakiwa tayari wameshakabidhiwa fedha hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Waziri, kidogo kuhusiana na kile ambacho kimetokea kule.
Huyo hapa mfungaji, apige na mfungaji huyo hapa, apige.
Zungumza kidogo. Neno lako pengine waziri kidogo tu mara baada ya mchezo kutamatika.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Kabla ya game kocha wetu Morocco pamoja na Mgunda alituambia hii mechi ni muhimu kwetu kwa sababu na sisi tunaamini kwamba tunaweza kucheza World Cup, so tulienda kucheza kwa ajili ya Watanzania na kuonyesha kwamba kuna kitu tunacho.
Movement ya goli unaizungumziaje? Mpira ulitoka kwa Mudathir kama place hivi na akakuangalia ulipo, lakini kipa alikuwa ametoka, then ukaweka kambani. Tuelezee na hisia zako.
Uwaga midfielder anapopata mpira lazima striker aonyeshe movement za kwenda mbele. So kitu ambacho nimekifanya ni kama Mudathir alikuwa anajua kitu ambacho naenda kufanya. Kwa hiyo nilikimbia mbele na yeye akaniwekea mpira. So cha kwangu mimi ni kuscore tu.
Unajisikiaje mara baada ya kuitwa kwa raundi hii? Mchezo muhimu ugenini, tunataka alama tatu na goli lako limeipa Taifa Stars alama tatu na Watanzania wamefurahi.
Kwanza najisikia vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu na pia namshukuru kocha Morocco pamoja na Mgunda kwa sababu wameniamini na wakanipa nafasi. So naamini sitawaangusha. Next time tena tutafanya kama tulivyofanya Zambia.
Waziri, kumaliza kimoja, umefunga goli kwenye mchezo muhimu ukiwa miongoni mwa wachezaji vijana kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Hii inakutengenezea nini ukiangalia pia michuano hii ni kwa ajili ya kupata nafasi ya kufuzu kuelekea kombe la dunia?
Kwangu mimi ni kitu ambacho nilikuwa na wish siku moja nicheze mashindano ya international, lakini si kucheza tu, lakini lazima mcheze kwa kuwa na malengo. Tunacheza ili tupate kitu. So kwangu mimi I'm so happy kwa hili. Yeah.